Naam, hujambo na karibu tena, ni time nyingine tena ambapo tunaendelea kuhabarishana taarifa mbalimbali ambazo zinazoendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii. Mwanamuziki maarufu Roma Mkatoliki siku ya leo ameshare ujumbe mzito sana kufuatia mtandao wake wa X zamani Twitter. Mwanamuziki huyo ameshare mambo mbalimbali, lakini pia vilevile ameandika makubwa ambayo ni ya kuvunja moyo, pia vilevile ni ya kusikitisha sana. Nikianza na kile ambacho alichokiandika mwanamuziki huyo kufuatia ukurasa wake wa X zamani Twitter: unamuua dogo wa miaka 23, unakatisha uhai wa binti wa miaka 19, unampiga bunduki mtoto wa miaka 3. Yote haya ili umlinde mzee wa miaka 70 na kuendelea. Wakati mzee huyo kibiblia ameshamaliza umri wa kuishi. Pia vile vile ametagi hapa mstari wa Biblia ambao ni Zaburi 90 aya ya 10. Hiyo miaka anayoendelea kuishi ni bonus tu. Unaua daktari wa kesho, unaua injinia wa kesho, unaua loa wa kesho, unaua future za madogo, unaua ndoto za mabinti kwa kumlinda mstaafu ambaye ameshamaliza ndoto zake. Hiki ndicho cha kwanza ambacho alichokiandika Roma Mkatoliki. Lakini cha pili alichokiandika Roma Mkatoliki, kwa umoja wetu tungetafuta namna ya kusaidia hawa wahanga wote waliobambikiwa kesi wako mahabusu. Aidha tupate mawakili wa kujitolea kwa kuwasaidia kila mkoa, au kama kutahitajika gharama tupitishe bakuli. Hiki nicho ambacho alichokiandika Bwana Roma Mkatoliki. Lakini ni muhimu mno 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 kuwasaidia, tusiwaache peke yao. Wapo baadhi ya wenye uwezo influencer wanaweza kupata mawakili kirahisi, lakini wengi wao tusipoangalia watasahaulika mule ndani na haitakuwa fair kabisa. Tukiwaacha hivi hivi ndio baadaye watakuja kuambiwa, si unaona ukipata tatizo hakuna anayekusaidia. Hii itawavunja moyo, next time hawawezi kuunga mkono move yoyote, na wengine walioko uraiani pia wanaweza vunjika mioyo. Na hii ingewezekana tungeifanya hadi kwa majeruhi wote. Tusimame pamoja, tushirikiane pamoja, tusaidiane pamoja. Tunafanya kazi ya Mungu, hivyo tuna baraka zote toka kwake. Naamini Allah hawezi kutuacha katika hili. Ushindi uko njiani. Hiki ndicho alichokiandika Roma Mkatoliki kufuatia ukurasa wake wa X, ambaye yeye pia ni mwanaharakati katika kupambania mambo mbalimbali. Lakini tukirudi slow back kidogo, tulipata kuona Roma pia ni muhanga katika matukio ya kutekwa. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana lake la moyoni kubwa, lakini kabisa moja kwa moja na yeye ni muhanga katika matukio haya ambayo yanayoendelea, anayajua maumivu ya kile ambacho kilichomtokea. Nikianza na huyu wa kwanza, msanii kioo cha jamii ndio huyu Mr. Roma wa TZ, tunakupenda sana. Lakini kuna huyu mwingine akasema, serikali unaua dogo wa miaka 23, unakatisha uhai wa binti wa miaka 19, unapiga bunduki mpaka watoto wadogo. Yote haya ili umlinde mzee wa miaka 70. Yaani unaua daktari kesho, unaua mwalimu wa kesho, yani kiufupi Disemba 9. Haya, amemalizia au na wewe unaweza kutuandikia nini ambacho alichokimalizia. Huyu mwingine akasema Tanzania tuna msanii mmoja tu daima na ndio huyu. Huyu mwingine akasema Kenya tunamkubali sana Diamond Platnumz, lakini mpaka hivi sasa Kenya hakuna anayemkubali Diamond Platnumz. Wote tumehamishia upendo wetu kwa Roma Mkatoliki, kwani hakika anasimama na wale wanaopambania haki. Huyu mwingine akasema very true and fact, lakini kuna huyu mwingine akasema e bwana umenigusa panapo. Lakini kuna huyu mwingine akasema hizo gharama zote si muya na aya, ametukana. Lakini kuna huyu akasema pointi ya kwanza iko sawa kwa kuwa unawaua watoto wadogo kumlinda mzee ambaye muda wote anajikatia tamaa. Lakini kuhusu kutoa msaada Labda kwa majeruhi ili wapone haraka na waendelee kudai haki, lakini fair sioni kabisa hapa, washazingua. Lakini kuna huyu mwingine akasema maamuzi kama haya yanaendelea ujinga kama taifa, huwezi kuwaua vijana na watoto kuwalinda mzee ambaye ameshamaliza muda wake. Mataifa mengine vijana watoto wanalindwa kwa gharama zozote zile. Naweza ukatuandikia maoni yako kufuatia kile ambacho alichokiandika Roma, na wewe ambacho ulichonacho unaweza ukatuandikia ili wote tupate jibu sahihi. Je, alichokiandika Roma Mkatoliki yupo sahihi? Na wewe unaweza ukatuandikia maoni yako kufuatia kile ambacho alichokiandika, basi wewe unakuwa unajazilizia kidogo. Naam, usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa mbali mbali.